Tumalize na hili. Mnaambiwa sasa hivi na watani wenu kwamba mlileta scout lakini mnaiba wachezaji airport. FABRICE Ngoma inasemekana kwamba ameibiwa. Watani walikuwa wanamtaka, wakarudi tena wakasema kwamba oh, mbovu, alikuwa anaumwa huyo akiumia, majeruhi. Hii kauli ya kwamba mlileta scout lakini mnaiba wachezaji unaisemaje?
Mimi niseme kitu kimoja. Tanzania ina raha sana. Tanzania, yani wewe kama hujazaliwa Tanzania, umezaliwa nchi nyingine afu umefika hapo unaishi kama mkimbizi, kuna baadhi ya vitu vitakupita sana. Yani utaona kama vile hao watu wanaishi Tanzania kuna raha sana. Na moja ya raha ni kitu kama hicho. Unaelewa? Unajua Tanzania, maisha halisi ya Mtanzania, kuchukua cha mwenzie kwa bila yeye kulizika ni kitu cha kawaida sana kwenye maisha yetu, na hususani kwenye mpira wetu. Kwa sababu hao wanaosema hivi na wao walishatuibia mbuyu Twitter hapo hapo uwanjani. Unaona? Walishatuchukulia mbuyu Twitter. Kwa mimi niwaambie tu viongozi, kitu ambacho scout yupo anafanya kazi yake inavyopaswa, unaelewa? Lakini scout, nasema scout sio peke yake, na nilizungumza hiki kitu watu hawajui. Scout sio yeye peke yake, au sio? Wapo watu wengine. Hata mimi leo Nyamisimba naweza nikawaambia viongozi, jamani, mimi kuna kitu nimekiona hiki, hebu kichunguzeni. Viongozi wakakichunguza wakiona kinafaa, unaelewa? Alafu upande wa pili kumbe walikuwa na kivizio, kikichukua watasema ilikuwa kinatakiwa huko, hamna. Mchezaji yoyote duniani anapenda kucheza kwenye timu kubwa yenye profile kubwa na yenye mafanikio kwake. Mimi waga napenda kuwakumbusha watu, tunafuatilia sana mpira wa Ulaya. Arsenal hajabeba ubingwa zaidi ya miaka 30, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wote hajabeba. Lakini unashangaa Arsenal kwa nini inapata wachezaji wazuri wakubwa wenye profile kubwa kabisa duniani? Kwa sababu timu imeshajitengenezea profile kubwa. Unaelewa? Mani ile pale timu yetu Mani, wengine tunaipenda ile timu bwana. Unaona bwana? Ile timu toke mzee Alex Ferguson. Unaelewa? Ubingwa tunausikia kwa bomba. Lakini bado tuna wachezaji wazuri tunawachukua na wengine wanalilia kabisa kuja kuchezea. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, timu kama Simba kwenda uwanjani kumpiga mtu na kumvisha baibui na kumwambia njoo Simba, kwanza mwenyewe anashangilia. Unaelewa, anashangilia, unaona hii bahati ilioje hii.
Bahati.
Yaani mimi nilijua.
Unaibiwa huko unafurahia.
Mimi afu niwakumbushe kitu kimoja ili wajue kwamba Simba ni timu kubwa na ina profile kubwa. Hata yule kocha wao aliyokuja yule Nabi, kipindi wanamfanyia interview alihitaja Simba mara tatu. Unaelewa? Alihitaja Simba mara tatu kwenye interview yake. Kwa hiyo niwaambie Simba ni timu kubwa na hakuna mchezaji, hakuna mtu yote asiyotamani kuja kuchezea timu kubwa kama Simba. Na Simba niwaambie, nafikiri mwenyewe umethibitisha siku ambayo tunaingia mkataba na Bwana Sunderland the only one. Kuna baadhi ya waandishi wa habari walikuwepo, alikuwepo nani? Alikuwa Saleh Jembe, alikuwepo Maulidi Kitenge, alikuwa Jemedari Saidi. Hawa waandishi wote ni waandishi wakubwa, ni wachambuzi wakubwa wakongwe. Lakini wote walizungumza kitu kimoja, Simba ndo timu ambayo inayonyenyekea waandishi wa habari wakisafiri nao na wajali. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna mtu leo akipigiwa simu kwamba Simba inasafiri au bwana inabidi tuondoke wote au yeye anaenda pale. Simba inatengeneza kwa waandishi wa habari profile la peke yake na inawajali kuliko timu yoyote Tanzania. Sasa hebu angalia ile sifa imetoka sio kwa mimi Nyamisimba, kwa waandishi wa kongwe. Wengine wamesema nimesafiri mpaka mara 20 na timu na nikiwa nanyenyekewa napewa ile safi, sio kile chakula wanasema hiki usile hiki sio cha wachezaji. Maisha yako hivyo. Unaona? Kwa hiyo mimi niwaambie Simba bwana inajali kwa vitu vingi, na hii unajua sisi sio watu wa mbambamba. Unajua Simba imezungukwa na watu wenye weledi sana. Kwa hiki kitu tunachokifanya sisi mashabiki na wanachama wa Simba, ingekuwa kule upande wa pili ungesikia lolote. Mimi niwakumbushe tu watu kwamba wanajisahaulisha. Kulikuwa kuna crew fulani ilikuwepo pale, sitaki kuitaja jina, naijua, nikikukumbusha utakuwa unajua. Kuna mtu mmoja aliwaita jina wa kwao, aliwaita jina la utopolo. Yule jamaa adhabu aliyopata alipigwa sana. Unaelewa, na mashabiki wenzie. Lakini huku kwetu sisi hamna. Huku sisi tunaishi peace kabisa. Unaelewa? Japo kuna chuki fulani, unajua kabisa kuna mtu anakukunjia, ni ile tu ya, lakini sio mtu akuonyeshi. Sasa wale jamaa wanakuonyesha kabisa kwamba wewe si wewe tunakuchukia na hatutaki kukuona, si hivi na hivi. Utafikiri kama wanakupa uhai. Unaona? Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, Simba ndo timu yetu ya wote. Unaelewa, mimi Nyamisimba, mwingine nani, wako wenzangu wengi, tuna watu wa media tunazungumza, na hivi karibuni nilikuwa na mpango na tuko kwenye hizo process. Watu wote wa media tunaopenda kuzungumza kwenye media tutengeneze kundi letu, crew letu, tuwe tuna umoja wetu wa watu wa media wa Simba Sports Club. Yani sisi tunaozungumza kwenye media wa Simba Sports Club na waandishi wa habari wanatufuata, tunakuwa tuna umoja wetu, tunatengeneza chemistry yetu kwa sababu tumeona tumekuwa wengi na tunafanya vitu vingi, unaelewa eh? Kwa hiyo tunaweza pia tukasaidiana kwenye nyanja hiyo ili tujuane, tukuze zaidi hii taasisi yetu ya watu wa media kutoka Simba Sports Club kama wanachama na wengine mashabiki vile vile, tunawaingiza mle, tunatengeneza crew yetu pamoja.
Nimeshaanza kushauriana na baadhi ya watu wachache, kila mtu nayempigia simu naona kila mtu anasema yes, ni kitu kizuri Nyami, ni kitu kizuri Nyami. Kwa hiyo niwaambie kwanza, very soon tutazindua umoja wetu wa watu wa media wa Simba kupitia kwa watu wote unaowaona wewe wanaoongea kwenye media, kupitia YouTube online, wanaongea kwenye nini kwenye nini, wote tutakuwa kitu kimoja.
Nyami, tumepiga story nyingi sana, labda jambo la kumalizia, wachezaji bado wanaendelea, tumeona saa 7 bado wa saa 10 na 12.
Cha kumalizia mimi niseme tu kwanza tunashukuru viongozi kwa kutukata kiu, na bado tuna kiu kubwa, tunatumaini kiu zitazidi kukatika, kutushushia majembe ya kazi ndani ya Simba Sports Club. Sisi kama mashabiki, kama wanachama, tunavyosema tunaumia, tunaumia kweli kweli, na tuhitaji msimu kuumia. Nafikiri viongozi wanajua, mashabiki wameshazungumza kwamba hakuna msamaha trip hii tukikosa chochote kuchukua. Hakuna msamaha kwa mtu yoyote. Hatutohitaji tena msamaha, tunahitaji kila mmoja ajiengue, akae pembeni, tuangalie nini tunachokifanya. Kwa hiyo viongozi kwa kutusikia na kujali hicho kitu na kwa kuona kwamba kweli tuliteleza, sio uongo, vyombo vinashuka. Mimi niwaambie viongozi, niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, wanachama wa Simba, tuungane na viongozi wetu kwa wakati huu sasa hivi. Na ndio maana niliwaomba viongozi wasituingizie mambo mengine kwanza, japo kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa hivi tu focus kwanza na timu, kutambulisha wachezaji, twende kwenye wiki ya Simba Day. Baada ya hapo sasa timu inavyoenda kwenye michezo mingine na huku watu waendelee na mambo mengine ambayo yanaokuja nini, lakini sasa hivi tuna machungu ya kutoka kuumia msimu uliopita, tuna machungu ya kutoka kufadhaika. Acha kwanza sasa hivi tufurahi kwa ujio wa saa 7, saa 11 na saa 12 na saa 1. Watambulishe wachezaji wetu, maafisa habari wetu, watu wetu wote wa media wa Simba Sports Club wako vizuri zaidi, wanafanya vitu vizuri. Kwanza niwapongeze Ahmed Ally na wenzao kina Chiko, unaelewa, niwapongeze, wanafanya kazi nzuri zaidi, kazi ambayo kwa kweli mpaka muda mwingine unakaa unasema dai bwana Simba. Yaani ukiangalia muonekano wa pale Simba ni vijana wadogo, ni watu ambao wana talent kubwa sana ya hali ya juu, na ukiangalia kuna watu wengine bado wako nje wakubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme Simba ni ya kila mtu, Simba ni ya kila mtu aliyekuwa kwenye nafasi ile anayefanyia kazi kupitia sisi wana Simba anatufanyia kazi, tunampa hongera, na usibweteke kusema kwamba wewe ukishakaa hapo kwamba mimi ndo mimi. Kuna watu wana uwezo zaidi yako wewe wako nje. Kwa hiyo cha kufanya tunashirikiana kama nguvu moja na tusikate tamaa, timu yetu ndo hiyo. Panapotokea jambo lolote la kuisaidia timu yetu, tuisaidie timu yetu. Panapotokea jambo lolote, unaelewa, la kuweza kuipush timu kwenda mbele, tuipush timu kwenda mbele. Na likitokea jambo ambalo tunaona sio zuri, sio mbaya, unaliongea. Tusibaki na vitu moyoni, afu mtu akiongea anasema huyu jamaa katumwa, huyu katumwa na kiongozi. Hapana, tuwaambie viongozi, tuwashtue, jamani, kumbe tutaka kupita njia kuna shimo, lakini ukinyamaza kimya tumeshaingia kwenye shimo afu nasema nilijua tu, wewe mnafiki, wewe mnafiki. Lakini tuzungumze mapema. Tukishaona tu kuna cheche hapa, naambia bana hapa kuna cheche, moto unahitaji kuzima, unazima. Lakini uisha wako niliona tu zile cheche. Sio kweli, hatuendi hivyo. Tuzungumze ukweli, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tuwaambie viongozi. Wengi wanakuwa na viongozi, wana namba za viongozi, wanakaa na viongozi jirani, lakini anachoishia kukaa na kiongozi, bwana mzee bwana una shilingi 2000 nauli hapo. Bwana mzee bwana, unajua bwana sijalipa umeme pale bwana mzee nipe. Usiwe na maisha ya omba omba. Yaani kuna kitu lazima ujijengee kama binadamu. Umezaliwa peke yako kwa mamako na babako. Mwenyezi Mungu amekupa vitu vyote ambavyo wewe unastahili kupewa, una miguu, una mikono, una akili, una kila kitu. Anza kufikiria mwenzangu alivipataje? Tafuta huyu mtu naye kuwa naye, muda mwingine unapoteza nguvu ya kuwa urafiki na yeye kwa sababu ya hivi vitu. Naomba 2000, naomba 3000, naomba sijui hiki na hiki, mpaka mtu anasema kwani mimi nimeoa mke mwingine au nini? Mwanaume mwenzio unamuombaje hivyo hela? Unaona? Kwa hiyo tengeneza channel na huyu mtu, yani huyu mtu kwako awe mtu wa channel. Unaona? Mimi nina namba za viongozi wengi, mpaka viongozi wa serikali wengine namba ninazo, lakini kuna vitu leo unajua hapa kuna kitu hiki na hiki, unampigia, halo bwana, vipi bwana? Bwana nimekwama hapa, kuna hiki na hiki na hiki, nahitaji msaada hivi, lakini sio pesa, omba msaada wa kitu kutoboa, yani kama kitu fulani, unaelewa? Hawa viongozi hao unavyokuwa nao wa michezo huku mtaani, sisi tunatembea tunaona vipaji vya watoto, ndugu zako nini, bwana kuna hivi moja mbili, anamwambia mlete, unaona, unamleta pale hivi. Kwa hiyo usiwe na namba za viongozi au kuwa karibu na kiongozi unakuwa kama chawa, wewe muda kila naomba 2000, naomba 3000, naomba hiki, sijalipa kodi, mtoto wangu ada. Huo sasa inakuwa sio mpaka mtu anakuchoka na kuona wewe mtu hamna. Tutengeneze urafiki na hawa viongozi kwenye vitu vyenye mantiki na vitu vya maana zaidi. Kuwepo kama mwanamke itakuwepo, lakini tujadiliane vitu vya maana.
Bana, shukrani.
Asante.